Pita katika mitandao ya kijamii kuanzia leo asubuhi mpaka muda huu ninavyoongea, kuna habari moja ambayo ina trend sana kuhusiana na Diamond na show yake aliyofanya katika jiji la Dodoma ya Retro Tour. Diamond alimake headline sana katika show yake hii na alihusishwa na msichana mmoja mrembo sana ambaye amekuwa gumzo na ilionekana akimfanyia jambo moja la surprise pale jukwaani. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yalifanyika katika ile show, na moja kitu ambacho Diamond aliweza kukifanya ni kumpatia mrembo huyu ua. Baada ya kumpatia ule mrembo ua, sasa siku ya leo story yake imeweza kubeba headline sana kubwa katika mitandao ya kijamii. Tumeweza kuona platform mbalimbali zimeweza kumposti huyu mrembo ambaye inasemekana ni mrembo alikuwa na msanii Diamond Platnumz. Baadhi ya watu kupitia kurasa zao za Instagram wameweza kuthibitisha hizi taarifa za wazi, wakieleza wazi kwamba huyu mwanadada alikutana na Diamond hata kabla ya show yake ya huko jijini Dodoma na hajaweza kuperform show hiyo huyo mwanadada. Ndiyo maana siku ya show yake Diamond yule dada alikuwa mbele na Diamond aliweza kumpatia zawadi ya ua. Baadaye alipompatia zawadi Diamond akaanza kugawa maua na kwa mashabiki zake wengine, lakini baada ya kumpatia lile ua la special la kwanza, mwanadada ambaye huyu ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa taarifa ambazo tunazo, Diamond anatafsiri kwamba yule ni shabiki yake, lakini ukweli wa mambo uliopo na ambao watu wanaweza kuthibitisha ni kwamba huyu dada ni mtu wa karibu sana na Diamond, yani anamaanisha ni mpenzi wake, lakini hakutaka kabisa watu wengi waweze kufahamu. Sababu tunajua Diamond yeye ana ndoa na anaiheshimu na anaipenda sana mwanamke wake ambaye ni Bi Zuhura, wengine wanamfahamu kwa jina la Zuchu. Sasa siku ya leo hii story hii imebeba headline kubwa na kila mtu anazungumzia story hii mitandaoni, ni kwamba kwa nini huyu dada apewe ua na Diamond na ni ua la special, alafu watu wengine waje kupewa baadaye. Wanasema kwamba ilikuwaje, ni kwa nini hilo jambo liweze kutokea, lakini baada ya hizo taarifa kuweza kuanikwa wazi kwamba huyu dada alishakutana na Diamond kabla hata ya show, kabla Diamond Platnumz hajafanya yani hiyo show yake, ilikuwa katika maandalizi, hatua za kwanza ndo hapo alianza kukutana na Diamond huyu mwanadada. Diamond alikutana na huyu dada na mashabiki wengi sana wamemwonea huruma msanii Zuchu. Tunafahamu kwamba Zuchu hivi sasa anasemekana ni mjamzito na anakaa sana nyumbani, hivyo hawezi kutoka toka kuja kwenye show kama hizi Diamond anavyoperform wakati bado ni mjamzito. Sasa ukiangalia matukio ambayo Diamond amekuwa akimfanyia mara nyingi ni matukio ya kuhuzunisha sana. Ukiangalia hata hizo picha, namna ambavyo Diamond amekuwa karibu na huyo shabiki yake, huyo mwanadada, lakini pia kitu ambacho kimetusababisha sisi tuwe na wasiwasi ni huyu shabiki kwamba tunakumbuka ile show ya Mwanza, Zuchu alikuwa na wivu sana na ikafikia hata anaanza kugombeza shabiki yake katika TV kwamba asimsogelee mwanaume wake. Kwa nini amsogelee? Kwa nini pia huwa anamkatia viuno? Hiyo ni ilikuwa show ya Mwanza. Tuliweza kuona ile clip na ilitrendi sana mitandaoni, lakini katika show ya Dodoma ambayo Diamond alimpatia mwanadada huyu ua, Zuchu hakuweza kucomment chochote kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kwa huyu mwanadada. Alafu pia Zuchu kitu hicho ndio maana inaonekana kwamba ameamua kukaa kimya na hii taarifa sasa hivi Maimartha ameamua kuivalia njuga na ndivyo maana ameamua kuianika katika peji yake ya Instagram. Ukitembelea katika peji ya Instagram ya Maimartha unaweza ukaona hii habari. Alieleza kumpigia simu huyu mwanadada na kumuuliza maswali kwamba yeye na Diamond inasemekana walikutana hata kabla ya show na akawa karibu na wakafanya mambo yao, lakini huyu dada amekataa.
Baada ya kuulizwa hivyo, kwa sababu hawezi kukubali waziwazi katika media, na ukweli mwanadada huyu anajua mwenyewe ni nini aliyefanya na Diamond kabla ya show na baada ya show, kwa sababu inasemekana baada ya Diamond kumaliza ile show aliweza kuondoka na huyu mwanadada. Sasa huyu kama shabiki una lipi la kuzungumzia? Tupatie maoni yako hapo katika uwanja wa comment section. Pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila mara tunapoziweka.